Mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja jioni hii hapa leo Jumapili. Basi tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limetangaza kumuua kamanda mwingine wa Hezbollah. Jeshi la Israeli la IDF limetangaza kuwa limemuua kamanda mwingine wa ngazi za juu kabisa wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah, Kadeli Ali Tawili. Taarifa katika jeshi la Israeli inasema kuwa Tawili ameuawa katika shambulio la angani ambalo limetekelezwa na ndege za vita za Israeli. Kwa mujibu wa Israeli, kamanda huyo alikuwa akifanya kazi kwa karibu kabisa na makamanda wengine wawili wa Hezbollah, Muhammad Haidari pamoja na Hassani, ambao waliuawa mwanzoni mwa wiki hii. Hezbollah hata hivyo haijatoa kauli yoyote kuhusu taarifa hiyo ya Israeli toka ilipochapishwa asubuhi ya leo Jumapili. Jeshi la Israeli linawashutumu makamanda hao watatu wa Hezbollah kwa kutekeleza mashambulio ya makombora ambayo yalipiga mji wa Khalifa uliopo kaskazini mwa Israeli karibu na mpaka wa Lebanon. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Israeli imeendeleza mashambulizi. Wakazi wa kusini mwa Lebanoni wametakiwa pia kuhama. Israeli imeendeleza mashambulizi na imesema kwamba iko tayari kuanzisha tena operesheni mpya kusini mwa Lebanoni baada ya msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli la IDF kwa lugha ya Kiarabu akitoa arifa mpya za kuhama. Kiongozi huyo ametoa wito wa wakazi karibu vijiji 25 kusini mwa Lebanoni kuondoka. Mtu yeyote ambaye yuko karibu na wanachama wa Hezbollah, mitambo au silaha, ambaye anaweka maisha yake hatarini, basi anapaswa kuondoka ama abakie azurike na vita vya Israeli. Wakazi wote katika vijiji hivyo lazima muhame, anaongeza huku akisema kwamba wanapaswa kuhama mara moja kaskazini mwa mto Awali ulioko kaskazini katika mji wa kusini mwa Lebanoni wa Sidoni. Anasema kwamba tutawajulisha wakati mwafaka na salama wa kurejea majumbani kwenu, kiongozi huyo alisema. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Lebanoni, kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba mwanamke mmoja ameuawa na watu wengine wamejeruhiwa katika shambulio nchini Israeli. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 25 ameuawa huku watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio la risasi katika kituo kimoja cha basi nchini Israeli. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, wanasema shambulio hilo ambalo limeshukiwa kuwa ni la kigaidi limetekelezwa katika jiji la Bresbali kusini mwa Israeli muda mchache tu uliopita. Shirika la magari ya wagonjwa la Israeli limesema kuwa madaktari wake wanawatibu watu 10, baadhi wakiwa na majeraha ya risasi. Polisi wameeleza kuwa mshukiwa aliyetekeleza shambulio hilo ameuawa. Na tukitoka katika upande huo wa Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Tunisia, ambapo tunaambiwa kwamba uchaguzi wa urais umefanyika leo hii. Raia wa Tunisia leo hii wamepiga kura katika uchaguzi wa urais, huku mgombea aliye madarakani Kais Saied akitarajiwa kupata miaka mingine mitano madarakani, wakati wakosoaji wake wakuu wakiwa gerezani. Miaka mitatu baada ya Saied kuingia madarakani, uchaguzi huo umeonekana kama ni hatua ya mwisho kabisa katika majaribio ya demokrasia ya Tunisia. Nchi hiyo ya Afrika Kaskazini ilikuwa imejivunia kwa zaidi ya mwongo mmoja kwa kuwa chimbuko la mageuzi maarufu kama Arab Spring dhidi ya udikteta. Bodi ya uchaguzi wa ISIE imesema takribani watu milioni 9.7 walitarajiwa kujitokeza, takribani 7% yao wana umri kati ya miaka 36 mpaka 60 katika kituo kimoja cha kupiga kura katikati mwa Tunis. Kundi la wanaume wengi wazee walionekana wakipiga foleni kupiga kura mchana wa leo. Anasema kwamba nilikuja kumuunga mkono Kais Saied. Huyo ni Noel Mosodi mwenye umri wa miaka 69, alisema kwamba familia yake yote itampigia kura. Fadhila mwenye umri wa miaka 66 alisema alipiga kura kujibu wale ambao wanatoa wito wa kususia zoezi hilo. Kituo kilikuwa kimeshuhudia mmiminiko mzuri wa wapiga kura, wengi wao wakiwa ni zaidi ya umri wa miaka 40. Mkurugenzi wake alisema kwamba huku kukiwa na wapiga kura 200 katika nusu ya saa ya kwanza ya wapiga kura. Saa moja baada ya kupiga kura, Farouk Baaze, mkuu wa ISEA, alisema kwamba bodi hiyo imeshuhudia idadi kubwa ya wapiga kura katika kituo kingine katika mji mkuu wa Hosni Abeli.
Jamaa Alips Abe mwenye umri wa miaka 40 alisema kwamba yeye anahofia udanganyifu tu katika uchaguzi huo. Na kule nchini Rwanda tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeanza utoaji wa chanjo dhidi ya Marburg. Rwanda imesema kwamba leo hii imeanza kutoa dozi ya chanjo dhidi ya virusi vya Marburg ili kujaribu kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa kama Ebola katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki ambako hadi hivi sasa imeua takribani watu 12. Chanjo imeanza leo hii, waziri wa afya amesema katika mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Kigali. Amesema chanjo hizo zitazingatia wale tu ambao wako hatarini zaidi, wafanyakazi wa afya walio katika hatari zaidi na wanaofanya kazi katika vituo vya matibabu, hospitali, ICU na katika dharura, lakini pia wanafamilia wa karibu wa watu ambao wanathibitishwa kabisa waliambukizwa. Nchi hiyo tayari imepokea shehena ya chanjo hizo zikiwemo kutoka taasisi ya Sabin Vaccines. Mlipuko wa kwanza kabisa wa homa hiyo ya virusi vya kuvuja damu nchini Rwanda imegundulika mwishoni mwa mwezi Septemba na visa 46 na vifo 12 vimeripotiwa tangu wakati huo. Dalili za Marburg ni pamoja na homa kali, maumivu makali ya kichwa na kudhoofika kwa ujumla wa afya ndani ya siku 7 baada ya kuambukizwa na baadaye kichefuchefu kikali, kutapika pamoja na kuhara. Amesema chanjo hizo zitazingatia wale tu ambao wako hatarini zaidi, wafanyakazi wa afya walio katika hatari zaidi na wanaofanya kazi katika vituo vya matibabu, hospitali, ICU na katika dharura, lakini pia wanafamilia wa karibu wa watu ambao wanathibitishwa kabisa waliambukizwa. Nchi hiyo tayari imepokea shehena ya chanjo hizo zikiwemo kutoka taasisi ya Sabin Vaccines. Mlipuko wa kwanza kabisa wa homa hiyo ya virusi vya kuvuja damu nchini Rwanda imegundulika mwishoni mwa mwezi Septemba na visa 46 na vifo 12 vimeripotiwa tangu wakati huo. Dalili za Marburg ni pamoja na homa kali, maumivu makali ya kichwa na kudhoofika kwa ujumla wa afya ndani ya siku 7 baada ya kuambukizwa na baadaye kichefuchefu kikali, kutapika pamoja na kuhara. Na mpenzi mtazamaji, kutana na huyu hapa Daniel Chapo, mgombea wa urais pale nchini Msumbiji kwa chama tawala ambaye anatarajiwa kushinda. Akifanya kampeni anakuambia ikilenga tufanye kazi. Daniel Chapo anakuambia mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi ya gesi asilia. Mgombea kiti cha urais wa chama tawala nchini Msumbiji katika uchaguzi wa mwezi huu ambaye ana uhakika kabisa wa kushinda, huenda akaendelea kutegemea jeshi la Rwanda pamoja na fedha za Ulaya ili kupata viwanda vyake vikubwa vya gesi katika jimbo ambalo limekumbwa na ghasia ambazo zinafanywa na kundi la wanamgambo wenye msimamo mkali wa Kiislamu. Wanasema kwamba akifanya kampeni chini ya kauli mbiu tufanye kazi, mwalimu wa zamani wa shule ya msingi Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi miwili ya gesi asilia ya LNG ambapo kwa sasa hakuna kazi ambayo inafanyika kwa sababu ya ukosefu wa usalama katika jimbo la Kaskazini. Wanasema kwamba ili kufanikisha hilo ni lazima ategemee sana jeshi la Rwanda ambalo limeletwa na rais wa sasa Filipe Nyusi mwaka wa 2021 ili kuimarisha vikosi vya ndani ambavyo vinapambana na waasi hao. Wanasema kwamba akifanya kampeni chini ya kauli mbiu tufanye kazi, mwalimu wa zamani wa shule ya msingi Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi miwili ya gesi asilia ya LNG ambapo kwa sasa hakuna kazi ambayo inafanyika kwa sababu ya ukosefu wa usalama katika jimbo la Kaskazini. Wanasema kwamba ili kufanikisha hilo ni lazima ategemee sana jeshi la Rwanda ambalo limeletwa na rais wa sasa Filipe Nyusi mwaka wa 2021 ili kuimarisha vikosi vya ndani ambavyo vinapambana na waasi hao.